E bana, mambo vipi? Nakwaje watazamaji wangu hapa, unatazama exclusive interview hapa hivi ukiwa na mimi msanii the presenter yani. Na hii ni channel inaitwa YouTube, natafuta pale DJ NGAAH KE TV, subscribe, comment, share ili mwendelezo wa hizi video unaweza kuwa mbomba sana. Hapa niko na kazi wa Mukarara, tunataka kuingia moja kwa moja tujue vile mambo inaendaga kwa kazi. Si unajua mambo ya vijana. Wanapenda kukaa pale hivyo chini, kupewa 1 2 3, 10 ya chai, 10 ya sigara, ya fegi, sijui nini. Wacha tuingie nao tujue venye itakuwa. Mesa unaitwa aje?
Mr. Maina.
Unaitwa Mr. Maina. Na huyu kijana mwingine hapa Mr. yangu anaitwa aje?
Peter, Peter. Naitwa Peter.
Anaitwa Fita. Sasa Mr. Maina, naona uko na biashara yako hapa hivi. Nataka kujua ulianza aje yani?
Nianza mzuri lakini saa hii haiendi poa.
Ongeza volume kidogo.
Nianza mzuri lakini saa hii si poa.
Kwa nini?
Ni mambo hii vile inaendelea.
Inaendelea aje?
Mambo ni mabaya, hakuna pesa.
Hakuna pesa.
Eh.
Lakini si unapata kitu yako kidogo 1 2 3.
Ni kitu kidogo lakini sio kitu ya kukusaidia poa.
Aha. Na sasa hata kama ni kidogo si unajisaidia kidogo.
Eh, naisaidia kidogo.
Okay. Sasa nataka kujua Mr. Maina, hii business yako ulianza na capital kama ya pesa ngapi hivi?
700,000.
700,000. Na unasema haijakupatia kitu?
Imetupatia kidogo lakini si kidogo sana.
Aha.
Eh.
Sasa tuseme kuna mavijana wanakujaga hapa wanakuambia, "Hey, bwana Maina, nipatie shilingi 10, nipatie shilingi 5, shilingi aha, nataka kuenda pale hivyo kununua chai." Wewe unaweza waambia aje?
Naambia mtu afanye kazi, hakuna kitu ya bure. Naambia watu wafanye kazi, hakuna kitu ya bure.
Okay. Hapa tuko na mesa mwingine sijui anafanya kazi gani, wacha kwanza tumsikie.
Mimi ni mkulima.
Wewe ni mkulima?
Eh,
Unalimaga nini?
cabbage, sukuma wiki na vinginevyo.
Okay.
Eh,
Kulingana vile wewe unalimaga hivyo cabbage na vinginevyo.
eh.
Hiyo biashara inakupeleka aje?
Inanipeleka poa na lakini hakuna customer saa hii.
Hakuna customer, kwani customer wameenda wapi?
Sasa hakuna pesa kwa sababu ya hii COVID-19, sijui wameenda wapi.
Lakini watakuja kuwe na matumaini.
Eh, wanakuja. Wanakuja tu lakini si wengi sana.
Ukilima
Lakini si wengi sana.
Okay, ukilima cabbage ama unapelekaga wapi?
Eh, eh,
Kwa soko gani yani?
wanakuja kwa saba kununua.
Okay.
Wananikuta huko.
Okay.
Eh,
Sasa hiyo mambo ya kulima inakupeaga pesa?
inanipea kidogo, lakini ni vizuri. Lakini ni nzuri.
Okay.
Eh,
Sasa unaweza ambia aje vijana wenye wanakaaga chini ati wanangojea uende ukalime, halafu ukitokea kambi pale shopping center ndio wa kwanza kukwambia, "Hey, bro, twende pale unibaie chai."
eh, eh. Mimi nataka kuambia kazi ni kazi, kile unapata kidogo hiyo ni chako.
Kwa hivyo wasichague kazi.
Eh, wasichague kazi.
Okay, nawe Maina unaweza ambia aje hao vijana wa kuombaomba?
Wala kwa baba ninawaambia mtu afanye kazi ama ni kazi gani, apate kitu kidogo aone cha kununua chai, asiye kuombaomba.
Okay. Sasa pale hivyo unaweza pata kuna vijana anataka kujua mambo ya ukulima, kuna vijana wengine wanataka kujua mambo ya kinyozi. Sasa wewe unaweza wafunza?
Eh, mtu akikuja itamfundisha.
Okay, utamfundisha.
Eh.
Unalipizaga pesa ngapi ama hiyo ni yako na mwenye anakuja?
Ni yangu na customer ile mtaongea.
Okay. Na hao watu wa kuombaomba unaweza waambia aje?
Nawaambia mtu aende atafute kazi, awache kuombaomba, hakuna kitu ya bure.
Okay. Sasa tumefika mwisho wa interview yetu ya leo. Kumbuka unaweza ingia pale YouTube, subscribe, comment, share ili mwendelezo wa hii video uweze kuwa bomba zaidi. Kumbuka kuna mimi hapa presenter msanii the presenter yani, alafu tuende nao hata tamati.